Yes, kama kawa kama kawaida, na hii ndo episode yetu ya pili, kitu inaitwa Falling in Love. Tulishia pale ambapo binti anamwambia rafiki yake kwamba amepata mwanaume, lakini rafiki yake ambaye ndo Kanju anasema ni sawa, lakini tu asiwe ni mwanaume wa mtu. Asiwe mume wa mtu. Date na mtu lakini asiwe mume wa mtu. Yes, tunaendelea.
상대가 유부남이 아닐 경우지. 이 경우는 그냥 치정멜로야.
우린 진짜 웃기는 불알 친구다. 하나는 프로포즈 한다고 불까지 지르고 또 하나는 막장 드라마 찍느라.
Binti anasema lakini kwani kutembea na mume wa mtu sijui ni nani, simu ametupenda na mapenzi si ya kwetu sisi kama sisi, mimi sidhani kama hiyo inaingilia. Mwamba hakupenda kitu kama hicho, alitaka binti kama atatembea na mtu lakini asitembee na mtu ambaye ni mume wa mtu.
다 있는 거야.
Sema mpuuzi ujiongeze, ndio maana kila siku huo unaachwa. Muone kwanza.
어려우시겠지만 사실입니다.
Mwamba anasema asante.
처럼 거짓말 못하는 원칙주의자. 한마디로 터진 불안.
Mwamba anasema unajua, nimekuwa nikitumiwa tu kama farasi afu mwisho wa siku naachwa eti. Mwamba anamwambia bwana, hiyo pombe imetosha, uwezo ukanywa pombe kiasi hicho, ukilewa hapa nani atakubeba wewe?
내 기분이
Lakini binti ni mbishi sana. Kumbuka huyu mwamba anampenda sana huyu binti, huwa hataki amkele, yani huwa anamsikilizaga hata kama anafanya upuzi. Lakini binti hajawahi gundua kitu kama hiko. Binti siku hii ya leo mwamba ambaye anampenda amekuwa akimpuzia sana. Basi binti anajisikia vibaya sana, analia. Sasa kwa nini sasa mimi na Mungu amenichagulia mimi kwamba mimi niwe napuuziwa na watu? Basi binti ilikuwa ni hatari. Kumbuka amelewa kwa anaongea upuuzi tu.
전화해볼까?
0653 40 45 76 unanipata WhatsApp. Kumbuka kitu kama utashindwa kuisubiria hapa YouTube, unaweza ukainunua ukanitumia meseji kama kawa kama kawaida, tunakufanyia mpango. Basi mwamba baada ya binti kulewa chakal, ikabidi achukue na kuondoka naye kumrudisha nyumbani.
내 생각에는
Vipi, uumii katika mapenzi?
하는 것 같다.
Unajua umekuwa na hasira kwa sababu eti nimempata yule. Tena utulie wewe mpuuzi. Sema Mungu wangu, sikio langu tena ile unanifinya eti. Basi binti pale pale akasema, nimemkumbuka eti, ngoja nimpigie simu.
야, 야.
Wewe usipige simu bwana. Binti anasema mimi nahitaji kusikia hata sauti yake eti. Kumbuka mwamba inamuuma, huyu binti anampenda lakini ndio hivyo hajamtamkia hadi sasa hivi. Basi binti akawa anasema yes, ndo mimi. Unajua nilikuwa napata kinywaji na mwanaume fulani hivi.
하셨어요. 남자 두 명.
Lakini usijali, hata na hivyo ndo aliyenibeba hapa mgongoni. Yani la muda huu ninaoongea ndo aliyenibeba hapa mgongoni. Lakini hiyo isikusumbue sana kwa sababu hana lolote. Hebu ongea kitu, msalimie basi.
아, 예, 안녕하세요.
Basi mwombe kabidi aseme oe, okay, ndo mimi hapa, ndo mtu ambaye nimembeba. Kidogo laini nanilia simu ikawa imekatwa. Mwamba aliyepigiwa simu akaona ni upuuzi tu, maana hamna cha maana kinachoongea.
친구랑 헤어졌거든?
Sema mpuuzi, kwani mimi ndio nimekuacha ambako nitese kinamna hii eti? Wewe mpuuzi unauliza maswali gani ya kipuuzi kama hayo? Hebu mtembea haraka bwana. Mwamba akaona ubindi anamletea utani akamtupia huko chini. Inauma eti. Basi binti anadeka. Sasa najua huyu mwamba anamjali sana. Lakini mwamba alichukia, ikabidi aondoke zake tu. Oe mpuzi. Kayo juu. Mwamba alimwacha. Yes, basi ilikuwa ni usiku na hii siku hii ya leo ni asubuhi na mapema. Binti kumbuka jana usiku alilewa sana, koka uchapa mpaka wakati huu. Jifyonza fyonza hapo, upuuzi gani tena huu? Wenge la asubuhi hilo anaamka nalo. Binti akapiga piga mazoezi yake mawili matatu hapo. Naangalia hivi mbele anamuona mwamba anakatakata maua pale. Mwamba anampenda sana huyu binti. Sana. Ndio hivyo hajafunguka hadi sasa hivi. Binti anaangalia huko anakuta mwamba anamuigiliza anachokifanya yeye. Mwamba baada ya kuguda ikabidi azuge eti anafanya mazoezi ya kawaida. Sema mpuuzi.
빠졌네.
Mazoezi ya ajabu ajabu kama haya eti.
싫어서 졌냐?
Mwisho wa siku ndio tumeishia hapa eti.
아, 진짜 속.
Hai, nachanganyikiwa kabisa yani.
자, 합의 소주 3병에
Okay, sasa nafikiri mpiga sana bia isem. Alafu hiyo ni sio mbaya hata na hivyo. Wacha basi tule tule hapa chakula cha asubuhi.
애들.
Basi huku ni kwa kina Kanjang.
계속 이럴 거면
Huyu binti alikuwa ni rafiki yake na Kanjang toka utotoni. Kwa hiyo sasa yani hata kulala kwa kina Kanjang ni kitu cha kawaida tu.
알죠. 대박.
Oh jamani, acheni masuala ya ajabu.
완전 자유롭게 안
Ah, bwana unakuwa huko na mambo ya ajabu sana. Huyu ni mdogo wake na Kanjang.
잘 들어.
Wewe utakuwa lini ukuuliza uliza masuala ya ajabu ajabu kama haya?
옛날에 연애도 많이 하고.
Vipi? Ina maana wewe utaendelea kudate na wanaume ambao wanakuvunja moyo tu?
만 아닌데.
Hapana, mimi sio mjinga kama wewe. Kwanza siwezi nikadate na mwanaume ambaye ameolewa. Kumbuka sasa akiongea hivyo anamgusa binti, binti anadate na mwanaume ambaye ni mume wa mtu.
이게 맞다.
Ah, nafikiri utatafuta tu kijana mdogo ambaye anakupenda na mnapendana, itakuwa iko vizuri.
올려 진상끼리.
Hata na hivyo nafikiri ninyi wawili mnaendana vizuri. Sasa inakuwaje unashindwa kumpata? Mama akasema mtulie wewe mpuzi. Mdogo wake kaa anacheka, bro, inakuwaje anashindwa kumpata huyu manzi wakati wanaendana vizuri? Kidogo sikio lake linamuuma. Sema bwana yeye, sikio linakuuma kwa sababu jana umepata ajali. Basi mwamba binti anakumbuka kumbe alikuwa anampigia yule mwanaume wake simu. Binti anasema ase mwanamume wa ajabu huyu. Binti akaona aibu, kumbe vyote alivyokuwa anaviongea humu ndani walikuwa anavisikia. Ikabidi atoke kule kwenda kutafuta simu yake kwanza. Basi binti anakuja kuangalia amepiga simu zaidi ya mara 20. Mungu wangu, ataona kama namshobokea eti. Kwa nini nimepiga simu mara nyingi yote hii? Wewe mjinga, umepiga mwenyewe simu, hakuna cha pombe wala nini, mapenzi yako hayo.
개진.
Na wewe kwa nini unashindwa kunizuia mimi nisimpigie hivi? Huoni kama ataona namshobokea? Wewe usinisumbue mimi, naona supu nzuri hapo. Kwanza niendelee kula. Binti yani, huyu ni mdogo wake na mwamba huyu.
떡이거든. 너 그 인간
Mwamba anamwambia hivi, wewe kwa nini unaleta upuuzi wa kusema eti una date na mume wa mtu? Wewe tena usiniite mimi mpuuzi, nitakata hiyo mdomo yako hiyo.
게 안 하면 죽여.
그 사람 여기 왔어.
Haya poa. Lakini hata na hivyo sio vizuri. Sababu hata yani ukienda, yani ndio tukienda vizuri tu, kitu unachokifanya sio kizuri.
청소해 주는데 아주 있거든.
Okay, hii ni apartment yangu sasa. Kwa hiyo bwana mwambie msogea basi nifungue. Simu ilikuwa inaita ya binti, ni mama yake anapiga simu. Ni mama.
어머니 안녕하세요.
Hello Miss Kim. Mama anafahamika hadi kwa mama yake na huyu binti. Sasa ameingia kwa binti huko amekuta chumba ni kichafu kweli kweli.
어. 가서 빨래 지수가 50이지?
Mwamba ikabidi aendelee kusafisha hapo na kufanya usafi kila kitu.
나 같으면
Mwamba anampenda sana huyu binti sana. Basi mwamba alikuwa anaendelea kusafisha na kuja huko anakuta binti anabadilisha nguo. Yes, mwamba anamwangalia, anampenda sana huyu binti, lakini ndio hivyo anashindwa kumuelekeza.
그래서 너 계속 이렇게
Ina maana hivi ndo unavyoishi humu ndani, kila kitu kinakaa shagara bagara tu.
알지 이제.
Ah, sidhani basi nitajaribu kuacha kumuona hata huyo mwanaume mwenyewe.
그래도 알지?
Unajua nini? Unajua wanaume wengi wananipenda mimi. Na hiyo kitu inanifurahisha na inanichanganya pia.
완전 남자다. 처음에 확 끌리지?
Kwa hiyo nafikiri utapata mwanaume gani ambaye utaendana naye wewe kama wewe.
못 간다.
Lakini nafikiri hii iwe ni mara ya mwisho kumshobokea.
왜냐?
Unatakiwa kuwa mwanaume wa kweli bwana.
너 남자
Usione mshobokea shobokea mwanaume. Wewe mpuzi. Umezidisha ushauri eti.
이렇게.
Tena mpuzi kama wewe usiendelee kuongea upuzi kama wewe, nitakuvunja mimi eti. Binti wanaotani sana na huyu mwamba.
내가 지켜줄게.
Ah, hiyo ni nzuri, itakupendeza.
너 어떻게 한 사람도 못 알아보냐?
We mjinga, unatembea tembea mnanilia huku barabarani, huoni kwamba watu watakugundua eti? Kumbuka huyu binti ni superstar mkubwa sana.
아니야?
Ikabidi aingie kwenda kutafuta hata mauani ili kuweza kuonekana tofauti kidogo ili mafans wake washindwe kumgundua kwa urahisi.
들이 보통 사랑에 빠지잖아?
Hivi mwanamke anavyo fall in love inakuwaje? We mpuzi, na maana unataka kuniambia kwamba wewe ni mtoto unashindwa kuelewa mambo kama haya? Binti alimtania kidogo.
그래도 나 정도.
Wametoka nje. Kumbuka binti ni superstar mkubwa sana, yani kuwa barabarani kama hivi ni kitu cha hatari kidogo kwake.
근데 뭐.
Basi kidogo kuna mwamba alimgundua huyu binti. Ese, ndio wewe mtabiri wa hali za hewa. Aise, nafurahi sana kukutana na wewe. Tafadhali naomba hata niguse mkono wako eti. Yes, na hii ndo ilikuwa ni episode ya pili. Binti yuko barabarani, kumbuka ni superstar mkubwa sana. Sio vizuri kushinda shinda.